Ulipokaa tarehe 18 na tarehe 19 tumeshafanya maamuzi. Fomu za wagombea wetu kwenye urais wa Zanzibar ni moja, kwenye urais wa Tanzania ni moja, na kwenye umakamu wa rais ni moja. Yaani tumeshaamua kabisa, tumeshafanya maamuzi kwamba tunaondoka na Dr. Samia, tunaondoka na Dr. Nchimbi, tunaondoka na Dr. Mwinyi. Utatu wetu mtakatifu umekamilika hujakamilika? Umekamilika. CCM oye! Sisi tunaelewana? Kama chama tumeshafanya maamuzi. Tunaondoka na watu wetu watatu. Dr. Samia. Kuna watu hawajui kutamka Dr. Samia jamani. Kila mtu aseme Dr. Samia. Dr. Samia. Dr. Samia. Dr. Samia. Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapo sasa watu wanamchanganyaga habari. Kwa hiyo rais wetu anaitwa Samia Suluhu Hassan. Hilo ndio jina la rais. Kwa ni wajibu wetu kama wana CCM kuwa na uwezo wa kulitamka kwa ufasaha, ili hata unapoenda kumwelimisha mtu kwamba jamani, sisi tumeshafanya maamuzi, ni mwendo wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mitano tena kwa tunakuwa tunafanya nini, tunaelewana. Ikiwezekana kama una picha, wewe beba tu picha, yule unayemwelimisha muonyeshe Dr. Samia ndio. Kuna watu hata TV hawaonagi. Uongo. Unakuta watu wanasikiaga, hawasiki, wanajuaga tu tuna rais, hata hawamjui kwa sura. Kama unaweza nini kuzijua. Moja. Dr. Samia tunafahamu ni rais mwanamke, si ndio? Na baba mnajijua jinsi mnavyotuweka wanawake sisi. Yaani mnasemaga wanawake ni kiumbe kidhaifu. Kidhaifu kitakupikia ugali wewe motoni wewe. Sikitayeyuka. Lakini hicho kidhaifu kitakubebea watoto tumboni wazaliwe. Hicho kiumbe kidhaifu. Na waitwe kwa jina lako. Sisi tunasema wanawake ni jeshi imara, lisiloyumba, lisilotikisika, ambalo lenyewe tu linaweza kubadilisha ulimwengu ukawa uko super. Wanawake oye! Naelewana eh? Wakina baba, rais ni Dr. Samia, ni mama, mwana mama. Kazi aliyoifanya sote tumeiona, si ndio? Hivi ninavyoongea, fedha zilitakiwa zifike mpaka mwezi wa 7 zifike 100% ndio zimefika. Lakini mpaka sasa tunaongea tayari serikali imeshashusha hela kwa 100% mkoa wa Songwe. Wakati muda ambao ilitakiwa 100% ifike ni mwezi wa 7, wa 6 mwishoni. Lakini mpaka sasa mzigo ameshautema wote, tuko vizuri, ni utekelezaji wa ilani sisi. Sasa sisi tukizembea ni habari nyingine. Sisi tunaelewana eh? Ndio. Mama anacheka. Mimi huwa nasema mama anacheka. Yaani mama yeye hataki longolongo, kwamba anataka watu wake waishi kwa furaha. Miradi waliopanga waitekeleze. Kwa hiyo anatafuta hela kwa bidii, mambo yafanye nini? Na hivi tunavyoongea kuna kampeni ya utoaji wa gesi kwa ruzuku 20,000 20. Wangapi hapa watakosa 20,000 ya kununua mtungi wa gesi?